Rais wa Jesus Reformation atakayekaa hapa na familia na baadhi ya wengine. Lakini pia kutakuwa na nyumba ghorofa pacha kama hivi ilivyo hii hapa, ambayo pia itanuliwa kwa sababu ya watu kama hao. Lakini muda si mrefu tutaanza pale eneo lilobaki, tutajenga eneo ambalo ni kwa sababu ya hosteli. Hosteli zile tunatarajia kwamba tunaweza tukachukua siku 3. Mafunzo yetu yalikuwa yanafanyika siku 3. Tunatarajia kwamba tutakuwa na nchi ambazo zimezunguka Afrika na zimezunguka Tanzania, Rwanda, Burundi, wapi DRC huko. Tunaweza tukaja hapa. Kwa wao wanaotoka mbali watakuwa hapa kwa wiki 3. Lakini kwa watu wanaotoka karibu tunaweza tukakusudia kuja hapa kama mitume na manabii, lakini kwa siku zilizokubalika 2 au 3 tukiwa ndani. Tunashauri tukishafika hapa, hapo kuna nyumba ambayo itakuwa na vyumba kama 15 chini na 15 juu au zaidi, kwa maana kwamba tuwe na watu ambao wanaweza kalala hapa na self-contained houses, tukafanya kazi hiyo ya kuendelea na Injili. Lakini chombo hiki kinafanya kazi kwa sababu ya wote, sio kwa sababu ya dini yangu. Ningejengea kanisani. Na ndio maana pale ukukuta wameandika New Life, Jesus Family, ni familia ya Yesu. Lakini nalelewa kwa sababu ya usajili, lazima iwe chini ya New Life. Kwa sababu ya ubaba lazima iwe chini yangu. Kwa hivyo niwashukuru sana na mjisikie sasa vizuri kutembea. Tumejengea pale tayari vyoo vile nani shimo la choo. Bado tunatarajia kwamba tulikuwa tamani ya kwamba kufikia Ijumaa ili jengo liwe limekabidhiwa. Kati ya mambo muhimu ambayo mimi najua yamenifikisha nilipo ni kutokuwabandikizia watu majina, kubandikiza jina, kuwabandikizia watu majina, huyu sijui ana nini, sijui ni kabila gani, kuwabandikizia watu majina. Usibandikizie mtu jina hata kama ni la maskini. Usimbandikizie mtu jina hata kama ni la kuchelewa kufanikiwa kwenye huduma. Usimbandikizie mtu jina kama unataka wa Mungu akuinue. Hakuna kitu kibaya kama kuwabandikizia watu majina kutokana na jinsi tunavyowaona. Kuna watoto wa kike ambao wamebandikiziwa majina mitaani kwa sababu tu ni mrembo. Unajua kuna watu warembo, ni mrembo tu na akabandikiziwa jina na ninyi mnajua, akaitwa huyu binti anajisikia, huyu binti anajiona, huyu binti ana maringo. Shida ni kwamba ni mrembo, anajiamini. Kwa hivyo majina huwa anabandikizwa pia hata kwa mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu ana kiburi, huyu amejitenga. Unaposema amejitenga, pengine hujui kama huyu mtu ameamka nyumbani namna gani, au mke wake ndiye kamuudhi, ametembea na hii habari barabarani, au mwanamke huyu ana shida gani ambayo imemuingia, unamwona ana kiburi. Tusiwabandikizie watu jambo lolote. Hapa tulipofikia hapa ni kwa unyenyekevu, lakini mimi naamini ya kwamba bado kuna nafasi ya kwenda mbali. Haya maeneo nahitaji niyafanye au niyafanyie kazi kwa kushirikiana na ndugu zangu.
I'm very thankful for prayers,
Nashukuru sana kwa ajili ya maombi,
because what we are doing is not our own work.
kwa sababu kazi tunayoifanya sio kazi yetu binafsi.
We want to see the will of God be done
Tunataka tuone mapenzi ya Mungu yakitekelezeka kwenye kila jambo tunalolifanya.
in everything we do. And we want to see the kingdom expanding.
Nataka tuone ufalme wa Mungu ukipanuliwa,
It doesn't matter what kind of name a group has.
lakini pasipo kujali ya kwamba kundi fulani lina jina gani.
We want to see disciples of Jesus who are willing to live in the will of God,
Tunataka tuone wanafunzi wa Yesu walio tayari katika kuishi katika mapenzi ya Mungu,
who are willing to preaching the gospel wherever they go,
walio tayari kuhubiri Injili popote wanapokwenda,
but who are also willing to serve the body, to strengthen the body,
lakini pia walio tayari katika kuhudumia mwili wa Kristo na kuweza kutia nguvu,
and who are also willing to take care about the neighbors, about everyone who is next,
lakini pia walio tayari kuweza kuwajali majirani wanaowazunguka,
so that we can see His kingdom come
ili tuweze kuona ufalme wake ukija
and His will be done as in heaven, so on earth.
na mapenzi yake kufanyika duniani kama ilivyo mbinguni.
Amen?
Amen.
Amen. And that's what we have on our heart, and we want to train the people to be able to do that.
Na ndio maana tuna moyo, tunataka tuwafundishe watu, kuwa train watu kufanya kile kichomo ndani yetu.
That was what we are doing here.
Na tumeanza, ndio ile tunafanya pale.
I don't want so much the people to know what I think.
Na sitarajii kuona kwamba niwajuze watu kile ninachokifikiria.
I want them to know the Bible well
Natamani wajue Biblia vizuri
and to do what is written in the Bible.
na kufanya kilichoandikwa katika maandiko.
Amen?
Amen.
Hallelujah. Thank you so much for your prayers.
Hallelujah.
I really appreciate that.
Asanteni sana kwa ajili ya maombi yenu, nawashukuru sana kwa sababu kazi iliyofanyika.
And also because I know we also depend on the body of the local body.
Na kwa sababu sisi tunategemea kutokana na mwili wa kanisa kwa mahala.
Amen.
Amen.
So that we can be faithful together to the Lord.
Ili tufanye kuwa waaminifu pamoja katika Bwana.
Amen.
Amen.
And we can see that His promises come true.
Ili tuone ahadi zake zile zikija katika kutendeka.
Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwanza kabisa tukushukuru kwa sababu BACT imeona kwamba unatufaa mkoa wa Mara. Tunakushukuru sana kwa kila ambacho umekifanya, na zaidi ya yote watu wengi huwa wanasema kwamba ukiona jengo limeenda mbali sana juu sana, ujue msingi wake na wenyewe umeenda chini sana. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kile ulichokifanya kutukutanisha hapa kama wanabakti ni jambo ambalo limetoka moyoni na ni Mungu ndiye aliweza kusababisha kufanya hiki. Wapo watu wengi ambao wamepata mafanikio lakini hawakuweza kufikia kama hiki ambacho umekifikia. Mara nyingi watu wengi tumeona watumishi wengi wamekuwa na ubinafsi, lakini hiki ulichokifanya ungeweza kulenga katika dini yako tu kwamba nifanye hiki, lakini wewe ukuliona hilo ukaona kwamba kuna ndugu zangu wengine wanafamilia wa Yesu ukawaleta pamoja. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, na hao ambao wameleta maono haya, Mungu wa mbinguni wabariki sana, waendelee na moyo huo huo.
Huu ni ujio wa mitume na manabii, the Born Again Charismatic Council of Tanzania. Watumishi wa Mungu waliokuwa wameingia hapa kuja kufanya maombi, Jesus Family. Tunapozungumza juu ya Jesus Family, tunazungumza juu ya mjengo huu ambao Bwana ameweka, tunaokusudia kukutana hapa wana BACT muda unaofuatia. Hawa watumishi wa Mungu wamefanya maombi, wamefanya mambo ya unabii, wameombea watu wakiwa mbali, na Mungu amefanya uponyaji. Tumeona mkono wa Mungu. Sina mengi ya kusema, lakini zaidi ya yote leo nilikuwa na lugha moja kwamba usimbandikizie mtu lebo. Ukimpiga mtu lebo utakuwa umekosea. Kwa mfano hatafanikiwa. Kwa mfano huyu ni malaya wa kutupa, huyu hataolewa. Lebo hizo achana nazo. Mungu naweza ukapiga lebo zako, lakini Mungu akapiga lebo za baraka. Yaani watu waliopigwa lebo mbovu wote wamegeuziwa wakapigwa lebo za baraka. Kulikuwepo na watu waliopigwa lebo. Kina Musa walikuwa na lebo za wachungaji wa ng'ombe. Kuna kina Paulo walikuwa na lebo za wauaji. Walikuwepo watu wenye lebo mbovu. Mungu alibadilisha lebo zile akapiga jingine. Jesus Reformation ikifanya kazi pamoja na Baraza la Mitume na Manabii. Tuonane tena panapo majaliwa. Naitwa Bishop Daniel Dr. Dao. Asante.